Unaangalia Jibu TV News, upate majibu ya maisha yako.
Somo la pili. Nitatumia neno la kitaalamu linaitwa hermeneutics. Maana ya hermeneutics. Hermeneutics ni kitu gani? Nini ni hasa? Kwanza, hermeneutics ni sayansi na sanaa ya kutafsiri Biblia. It is both science and the art of biblical interpretation. Ni sanaa, ni sayansi na sanaa ya kutafsiri maandiko. Sayansi inaongozwa na kanuni na sheria. Ukifanya hivi, wale wanaosoma chemistry, ukichanganya hiki, ukichanganya hiki, ukiweka oxygen na hydrogen, kitu gani kinatokea? Unapata maji. Science ni sheria. Kwa hiyo hermeneutics ni science, kwa sababu namna ya kutafsiri Biblia ni lazima kanuni zifuatwe. Na science inafuata kanuni, ndio maana tumesema ni science. Lakini ni art. Ni sanaa. Ni sanaa kwa sababu ni ufundi unahitajika, ni ustadi wa kufanya mambo. Sikiliza nikupe hii maana ya sanaa. Sanaa. Sanaa ni ufundi. Yes, Lord. Okay. Haya, nitasema kwa sababu najua na nimefundisha mara nyingi. Sanaa. Sanaa ni ufundi, ni ujuzi, ni ustadi wa kufanya mambo. Ujuzi, ustadi. Art kwa Kiingereza. Watu art anakuwa na picha kwenye akili. Kama hujaliona hili jengo limeshakuwa kwenye akili ya mtu, pia anakuja kugundua lina jengo. Art, sanaa, unapata picha. Kwa hiyo huu ni ufundi, huu ni ustadi. Kwa hiyo hermeneutics ni ustadi na ufundi wa kuwasilisha ujumbe wa Mungu, wa kuwalisha watu neno la Mungu lililo sahihi. Haleluya. Unahitaji ujuzi. Hermeneutics vile vile ni somo, ni kama inajirudia. Ni somo juu ya kanuni za kutafsiri maandiko. Muhimu ujue. Hermeneutics linatokana na neno la Kiyunani ile u pale kwenye notes, u imekosewa, unaanza na h. Uikate ile u. Hermeneo ni kwa Kiswahili ni kama ningesema hivyo. Lenye maana ya kutafsiri. Hilo neno la kitaalamu ambalo tunapata hermeneutics, hili neno ni tendo. Ni tendo. Sio noun, ni tendo, tendo. Verb. Hermeneo. Maana yake ni tafsiri au tafsiri. Neno kutafsiri linapatikana katika maagano yote, Agano la Kale na Agano Jipya. Kuna maneno pale kwenye notes sasa, si nataka niruke sasa. Kwenye Agano la Kale kuna neno pata. Ni neno la Kiebrania ambalo ni tendo, ni verb lenye maana ya kutafsiri au tafsiri. Haya, kuna neno la pili linaitwa pisto. Ni neno la Kiebrania, hili ni jina, ni noun lenye maana ya tafsiri. Tatu ni hilo ambalo tulishalitaja ambalo ni verb, hermeneo tulitaja huko nyuma, Kiyunani lenye maana ya tafsiri.
Au eleza. Kwa hiyo hermenea Kiyunani ni jina lenye maana ya tafasiri au maelezo. Tano na mwisho, neno linalotumika ndio tulisema kwenye kozi yetu ni hermeneutics. Kiyunani maana yake ni mtafasiri hermeneutics, yeye ni mtafasiri anayetafasiri maandiko. Kwa hiyo hermeneutics kama somo juu ya kanuni za kutafsiri maandiko linahusisha mambo mawili makubwa, hatua mbili. Hatua ya kwanza ni kugundua maana au kutambua maana, kufanya exegesis ya makala ya mwandishi wa kwanza kwa wale aliyokuwa anawaandikia wakati ule. Alafu unapofanya uchimbuzi au kuchimbua maana ya awali ya andiko, kutambua ni kufanya uchimbuzi ili huko unajua ni sawasawa na ardhi, ardhi na madini huko chini. Huwezi kujua hapa kuna dhahabu, hapa kuna shaba, hapa kuna ile ya Arusha inaitwa Tanzanite. Ili uelewe hapa kuna nini, siku hizi wataalamu wana vyombo, lakini lazima uchimbue. Kwa hiyo Biblia vile vile ndivyo ilivyo. Ili uweze kuelewa, huwezi kulichukua lile neno unasoma hivi alafu unaanza kulitumia. Hapana, lazima ufanye uchimbuzi, exegesis, ili upate maana ya awali ambayo mwandishi wa kwanza alikusudia nini kwa wasikilizaji wake wa kwanza. Haleluya! Lakini pili, tumesema kuna hatua mbili, lakini pili ni kutambua matumizi ya makala kwetu sisi. Kwetu sisi leo. Ukishachimbua unapata ile maana iliyokusudiwa, lakini unafanyia application kwenye maisha yetu leo. Tunatafuta matumizi ya makala kwetu sisi wakati huu wa sasa. Kwa mfano kama nilisema wanasalimiana kwa busu. Pale principle tunayojua principle ni salamu. Hatuwezi kuwapiga busu wanawake wa salamu, hiyo ni principle, ni salamu. Na kama ni salamu, ukienda huko Mbeya huko kwa kina Malubalile, mwanamke anapoongea na mwanaume, dada video, dada video, dada, yaani ndio wote na sisi kule sio lazima nani wala mwanamke aje kupiga magoti namna hiyo. Sasa usije ukanilazimisha mimi nije nipige nani mwanamke wa kwamba aje kupigia magoti. Sasa nyie mnaoana kabila tofauti tofauti. Achana na hayo mambo ya nani ya kule nani. Ungetaka upigiwe magoti wewe oa mke wa kwenu. Tamaduni zimetofautiana. Sasa unakuja kulazimisha kitu ambacho hata hakuna. Hapa principle ni salamu. Salamu zinatofautiana. Mimi jana nilimsalimia Mama Ruth, shikamoo mama. Nilifanya kosa? Ndio salamu yetu. Wengine wanasema kwa nini unasema hivi niko chini ya miguu yako? Ni salamu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Haya, nimekuchorea kachati kako pale, kamchoro inaonyesha wakati wa Paulo, Paulo alipoandika. Ni ungeandika Paulo, ungeandika Yeremia, ungeandika Isaya, lakini nilimchukulia Paulo pale. Paulo wakati ule. Wakati huo pale. Lakini mhubiri wa leo ni wewe unajenga ni daraja. Wakati ule ni kule, lakini sasa hapa ili wasikilizaji wa leo wa huku wa Agano Jipya au wa wakati huu wasikie, ni lazima mhubiri awe amejenga daraja, achimbue kule na ajue maana ya matumizi ya ile makala, alafu anawaletea wasikilizaji wa sasa. Haleluya. Huo ni mfano pale, ndio maana nimesema kama na kwa mfano pale kuna Wakorintho wa kwanza maneno yametumika pale. Kuna Wakorintho wa kwanza 11:10. Omega nilisema na nini? Hilo ninasemaje? Hayo Rumi 16:16 na Wakorintho wa kwanza 16:20, salimianeni kwa busu takatifu. Je, Salimiane kwa busu takatifu. Na hata Wamarekani wanajaribu kusali hivi. Je, hili ni fundisho? Ndio tufanye hivyo? Na nimekupa na andiko lingine hapo chini la Wafalme wa Pili sura ya 4 mstari hasa mstari wa 34. Alikuwa ni Elisha. Elisha. Yule mtoto aliyekufa, yule wa yule mama mjane. Tena alikuwa hana mtoto. Elisha alikuwa anapita, mke wake akamshawishi, akamwambia sasa huyu mtumishi wa Mungu tumjengee chumba hapa, akija anapopitia hapa anapumzika, tunampa chakula aende. Yule mama alikuwa hana mtoto, alikuwa na hitaji kubwa, miaka yote hajawahi kupata mtoto. Hajawahi kupata ujauzito. Baadaye akasema huyu mama mkarimu afanyiwe nini? Akamuuliza Gehazi. Akajibu huyu mama hajawahi kuwa na mtoto. Muujiza ulitendeka, akaambiwa majira kama haya mwakani. Lakini bahati mbaya sana ni cut short. Huyu alikufa, hatutasoma haya maandiko, soma muda. Baadaye Elisha hapo akatuma, kaangaliwa sijui kuta, sijui wakaenda akaletwa, kuja akambeba, akampeleka kwenye godoro pale, akamlalia. Akamlalia pua kwa pua, mdomo kwa mdomo, tumbo kwa tumbo. Sasa leo tuwaombee washirika hivyo. Washirika wana shida mbalimbali, leo tumbo kwa tumbo, alifufuka. Kuchukua andiko moja lisiloungwa mkono mahali popote ni silaha hatari sana ya Ibilisi. Imani zote za uongo zimejengwa namna hiyo. Leo hii wanapokuwa wanaombea watu, ndio mchungaji wangu, ni kwa sababu tu na haraka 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 pita hapo. Yaani watu wanalazimisha eti nguvu za Mungu lazima mtu aanguke. Yaani anakuja, acheni kuombea watu. Kwanza anakuja hivi, anapiga na ngwara hivi. Matatizo makubwa sana. Haya ni matatizo mazito. Wengine sijui mna imani gani, unapotoa pepo lazima unyonye ulimi. Sijui uhamishe namna gani. Ni matatizo, ni majanga, ni majanga juu ya majanga kwa sababu ya kutokufahamu the principle of biblical interpretation. Kwa hiyo usifanye exegesis, yaani usilazimishe wala kuisingizia Biblia kusema isichosema. Manabii wa uongo huisingizia Biblia imesema hivi. Na imani hizi za uongo utakuta tu mstari, sio kwamba hawana mstari. Huyu atakwambia alilalia tumbo kwa tumbo, anahalalisha. Mwingine nilimkuta Ubungo pale. Na niliwaambia huko kwenye utangulizi, akasema ni halali kuoa wadada wa kazi kwa sababu Abraham alioa na hata Hizi kanuni kwa Kiingereza ni principles, principles. Ndio maana tulisema ni science. Inashughulika na principles na ni sanaa kwa sababu matumizi ya principle kwa ustadi yanafanyika. Haya, kuna kanuni ya utiifu, kuna kanuni ya uvuvio, kuna kanuni ya muktadha, kuna kanuni ya yaliyomo content, kuna kanuni ya urahisishaji, kuna kanuni ya upatano, kuna kanuni ya ahadi, yani ya agano, kanuni ya agano au maagano, agano la kale na agano jipya. Kuna kanuni ya ufalme. Huyu aliyeuliza swali akasema hatufundishi ufalme. Tunafundisha Biblia yote ni ufalme, the kingdom of God. Sasa sijui mimi hata sikumuelewa anaposema hatufundishi ufalme. Ipo hapa kanuni ya ufalme huko. Ndio nakufundisha sasa, wewe muuliza swali kanuni ya ufalme. Tutakuja kuiangalia hapo. Aha. Kuna kanuni ya ufalme, kuna kanuni ya mifano na kuna kanuni ya unabii. Hey. Jamani, matatizo makubwa mifano na unabii. Uzushi mwingi mwingi leo, maana unabii, namna ya kutafsiri unabii ni hatari, mifano ni hatari. Nitakuja kufundisha haya yote. Sasa tuanze kanuni moja moja. Kabla ya kanuni tujifunze sifa za msingi za mwenye kutafasiri. Huyu mwenye kutafasiri anatakiwaje? Sifa ya kwanza ya mtafasiri wa Biblia, tuanze na sifa za kiroho, spiritual qualification. Sifa za kiroho, awe amezaliwa mara ya pili. Yohana 3 mstari wa kwanza hadi 8. Hey. Jamani, Biblia utaanza kuelewa ukiokoka. Uwe umezaliwa mara ya pili, na unapozaliwa mara ya pili na unajazwa na Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu ni kifaa cha kwanza cha kumsaidia mtafasiri wa Biblia. The best tool. Sifa hiyo kifaa kilicho bora na kizuri kuliko vifaa vyote. Ninapofundisha masomo haya huwa nakuja na vifaa vingine vikubwa hivi, huwa na vibeba. Gari yangu ni mbovu, kwa hiyo nimeacha sijaja. Ningeleta kitabu hapa uwe nifundishe. Hivyo vifaa nikuelekeze vifaa ambavyo vinatakiwa. Sasa nisikilize. Lakini kifaa cha kwanza kabla hujaenda hivyo vifaa ambavyo vimeandikwa na wanadamu, kifaa cha kwanza ni Roho Mtakatifu. Kwa sababu anayajua yote, hata mafumbo ya Mungu yeye anaelewa. Tutakuja kusoma kwenye Wakorintho wa kwanza ile sura ya pili. Haya, amezaliwa mara ya pili, awe na shauku na hamu kubwa ya kujua neno la Mungu. Mathayo 5 mstari wa 6. Hebu Mathayo 5 sura ya 6. Awe na njaa. Heri wenye njaa. Kuna maiki hapo? Soma.
Mathayo 5 mstari wa 6, Biblia inasema, heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa.
Watashibishwa. Mtu uliokoka unatakiwa kuwa na njaa ya neno la Mungu, njaa na shauku ya kumfahamu Mungu. Mtu wa namna hiyo kuwa na njaa na shauku, na alafu umezaliwa mara ya pili, yani umeokoka, na Roho Mtakatifu nayo, nakwambia utakuwa unaangaziwa, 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 unaelewa. Unajua mimi vitu vingi sana nimejifunza, sio kwa sababu nilienda kipindi chuo cha Biblia. Wengine wakufunzi wangu walinifundisha nikaondoka, sijui kabisa mistari mingine, lakini kadiri ninavyoomba Mungu, kadiri ninavyojifunza, ninapokuja kuwahudumia washirika, ninaelewa mambo mengi zaidi kuliko nilivyoelewa. Naelewa. Roho Mtakatifu anatuangazia. Sasa sikiliza. Kwa hiyo awe na roho, mwenye roho ya unyenyekevu iliyopondeka kwa Mungu. Kuna watu hapa, mwalimu aliyepita aliyenitangulia alikuwa anasema kuna watu hawafundishiki. Yaani wao huwa hawataki. Yeye anaelewa, yeye anajua kila kitu. Hataki kukaa chini afundishwe. Hataki kukaa chini.
Ni Petros, Greek word Petros, na mwamba ni Petra, jabali. Kwa hiyo kanisa linajengwa juu ya jabali, na jabali hilo ni Yesu Kristo na wala sio Petro. Hatujengi kanisa juu ya Petro, hatujengi kanisa juu ya Paulo, ingawaje Paulo aliweka msingi, lakini na kila anayekuja na msingi huo ni nani? Na jabali hilo ni Yesu. Anataja kabisa, mimi ndio niliweka msingi kule Korinto. Msingi huo ndio jabali liliwekwa, na kila mtu anapojenga doctrine ya kwake lazima asimamishe kwenye jabali ambalo ndio Yesu Kristo. Sasa watu wanajenga juu ya majina ya watu, majina ya watu. Kanisa halijengwi kwa jina la mtu. Ni kifaa bora zaidi kuliko kifaa kiwacho chochote, na kwa sababu Roho Mtakatifu ndiye mwandishi wa Biblia, anajua Mungu alichomaanisha. Yohana 14:26, Yohana 16:13, ile Wakorintho wa kwanza 2 mstari wa 10 hadi 16, anajua yote, anachunguza hata yaliyo mafumbo ya Mungu. Kwa hiyo hiki ni kifaa bora zaidi, lakini pamoja na kifaa bora kuna nyenzo mbalimbali ambazo unahitaji kuwa nazo. Nyenzo nyingine ambazo unatakiwa kuwa nazo ni Biblia za matoleo mbalimbali. Ni muhimu usibaki na hiyo Union Version. Kuna Biblia inaandikwa na Wakatoliki na Kiswahili cha kinini kinaitwa Kiswahili cha kisasa. Nikupe andiko kwa mfano. Nikupe andiko ndio nikuone. Kama wewe ungekuwa na matoleo mbalimbali usingeweza kuja kumuuliza mwalimu swali wala usiku. Nikupe andiko kwa mfano. Sura ya 6 ya kitabu cha Mwanzo mstari wa 3 au wa anasema roho, na nataka usome kuanzia mstari. Anasema roho yangu haiwezi kushindana na mwanadamu na siku zake ni 120. Ningeweza nikakutafsiria yote hayo, watu wamefanya makosa, lakini mimi naenda kwenye ile nini, anasema kwa kuwa ni nyama. Hebu soma, ni mstari wa 3 sura ya 6 nafikiri mstari wa
Kitabu cha Mwanzo sura ya 6 mstari wa 3, Biblia inasema, Bwana akasema, roho yangu haitashindana na mwanadamu milele, kwa kuwa yeye naye ni nyama, basi siku zake zitakuwa miaka 120.
Roho wa Mungu hawezi kushindana na mwanadamu kwa kuwa yeye ni nyama. Kwa hiyo mwanadamu ni mnofu wa kukanda, si ndio? Hebu mtu anisaidie hapa, maana yake ni nini? Na hiyo Biblia ya kisasa inajibu pia. Yaani bado kwenda kwenye vitu vingine kwenye makokolensi na kwenye nini? Yaani Biblia tunatolea Biblia ya Kiswahili tena, sio ya Kiingereza. Ya Kiswahili.
Namna tatu za aina za Biblia wamezigrupu aina tatu. Aina ya kwanza wanaita literal translation, ambayo maana yake unatafasiri neno kwa neno. Kuna ya pili pale ambayo ndio imeandikwa ya kwanza, kuna inaitwa dynamic equivalent translation, ambayo maana yake hapa ni maana kwa maana. Ile nyingine ni free translation, unafanya paraphrase. Yaani unaielezea sio kwa yale maneno ya awali yaliyoandikwa kwenye nani, unaelezea kwa maneno mengine, yaani unatunza maana ya ile neno kwa maneno mengine, paraphrase. Kwa hiyo unapochagua, wasomi wamesema namba moja maana kwa maana ndio matoleo bora ya Biblia, lakini inafuata namba mbili ambayo inaeleza neno kwa neno, na nyingine ya mwisho ni free translation au paraphrase. Lakini wengine wanasema hata hii literal translation, yani neno kwa neno, wengine wanasema bora, lakini kwa kozi hii ni kuelekeze kwamba maana kwa maana ni Biblia zilizo bora zaidi. Kifaa kingine ni vitabu vya mila. Sasa niaruke haya, ngoja niangalie na muda tuweze kuondoka, wala siwezi kufika mahali popote. Saa 8, okay, nina dakika chache. Vitabu vya mila za Biblia ndio haya mambo niliyokuwa nazungumza. Vitabu mila za Biblia na elimu ya uchimbuaji. Hii wanasema discover the archaeological discoveries. Unajua kuna vitu ambavyo vimefanyika. Kwa mfano kule ni Siberia huko, kule Ararat, huku Urusi chini hapa, milima ya Ararat ambayo safina ya Nuhu ilikuwa. Na kuna nchi ile ni Serbia. Ni Serbia huko. Kuna barafu walipokuwa wanafanya mambo ya uchimbuzi, kulikuwa na wanyama wakubwa, tembo ni mdogo. Hao wanyama wametoweka, na hawa wanaojifunza historia wanasema jangwa la Sahara lilisababishwa na hao ni wakubwa mno, sio wanaitwa mama, sio ni wakubwa, tembo sio anaingia mahali, ni wakubwa. Sasa ili kuhakikisha mambo hayo kuwa ni ya kweli, walifanya kule barafu ya sijui nimesahau, sijui ni Siberia. Yaani barafu imelala, mnyama amezikwa, mfano lile paa, mnyama yuko amegandishwa miaka na walipotoa wakampata mnyama ni mbichi kama amekufa dakika mbili zilizopita. Ni mbichi hivyo hivyo, hajawahi kuoza hata wakati, na amekaa ardhini miaka na miaka. Wao tukaelewa kumbe wewe unasema kulikuwa na wanyama wakubwa, kumbe kuna ukweli. Ila nyangumi tunajua kwa sababu nyangumi ni yule ni wa majini, lakini wa ardhini mnyama aliyebakia mkubwa sasa hivi duniani ni tembo. Sasa haya mambo ya uchimbuzi hapa Arusha Olduvai Gorge walichukua wakasema si mwanadamu, baadaye wakagundua wapi ikaonekana huyu sio wa kwanza na nini. Sasa haya yanafanyika kwa wataalamu wa uchimbuzi wa mambo ya kale, yale pia yanaleta mwanga wa kuielewa Biblia, inatupa mwanga. Sasa nisikilize. Kwa hiyo kwa mfano pale vitabu mbalimbali ni Manners and the Custom of the, kuna vitabu pale niache. Kwa mfano Luka 18:25, Yesu alizungumza ni vigumu kwa tajiri kuingia katika ufalme wa mbinguni, ni rahisi kwa ngamia kupenya kwenye tundu la sindano. Sasa hivi vitu unajua Sasa kwenye hivi vitabu hivi ndio vinanani. Sasa kwa mfano hapa kwenye hivyo vitabu wanasema uwezekano La sindano.